Oh my God, nina shida ya pesa, sijui nimpigie nani aweze kunisaidia. Yaani ni emergency kabisa. Ndugu Eric ananipigia huyu, ngoja nipokee kwanza. Halo ndugu yangu Eric.
Hello Pastor Bienve, habari za siku na familia?
Ya, salama kabisa, mimi ni mzima na familia tuko wazima.
Hatuonani kabisa. Vipi, una shida au hauna shida yoyote kwa sasa hivi?
Hakuna shida yoyote kabisa, mambo ya kawaida tu.
Basi nifikiri kuna shida ili niweze kukupa msaada.
Asante sana, nashukuru sana kunikumbuka.
Asante, ubarikiwe sana ndugu yangu.
Nashukuru sana. Mungu akubariki. Huyu siwezi kumwambia shida yangu huyu. Ngoja nipigie ndugu Isa. Yes, ndugu yangu Isa.
Hello ndugu yangu, rafiki yangu Bienve, unaendeleaje na familia yako?
Mimi ni mzima wa afya, lakini nina shida ya pesa ndugu yangu.
Shida ya pesa?
Nina shida ya pesa kabisa. Nilikuwa nakupigia ili sababu naomba msaada kwako.
Ni kawaida ndugu yangu. Sijui ni kiasi gani.
Yaani chochote kinaweza kunisaidia kabisa.
Basi ngoja nikutumie kiasi cha pesa na mimi kinaweza kusaidia. Sasa hivi tunakutumia.
Unatuma sasa hivi?
Ya, kwa namba hii nafikiri napokea.
My God, namba hii tu inapokea.
Okay, basi nimetuma.
Ngoja nicheki.
Angalia hapo kwenye simu yako message.
Wow. Nashukuru sana ndugu yangu, nimepokea kiasi cha pesa. Imezidi hata pesa ambazo nilikuwa ninahitaji. Mungu wangu akubariki sana. Rafiki yangu, somo gani nataka nikufundishe hapa ya kwamba si kila mtu akumwomba msaada. Unaona, ndugu wa kwanza amenipigia, nina shida na ana pesa, angeweza kunisaidia, lakini sikumwambia shida. Nimeambia huyu wa pili sababu nilijua ya kwamba ni mtu ambaye kwanza ananipenda kwa dhati na ni mtu ambaye ananitakia mema. Yaani akiniona nafurahi, ninajua ya kwamba anafurahi pia. Ndio maana nimekuwa free kumwambia shida yangu na ameweza kunisaidia. Jua kuselect miongoni mwa watu ambao uko nao, sio kila mtu akumwelezea shida yako. Kuna mtu unaweza ukamwelezea shida yako ukafikiri na ukatarajia atakuwa msaada kwako, lakini akawa tena kikwazo, akasababisha ile shida iwe shida plus. Kwa hiyo Mungu akusaidie ujue nani wa kumwelezea shida yako na nani si wa kumwelezea shida yako, sababu kuna mambo ambayo unatakiwa uyazingatie. Mtu wa kumwambia shida yako, hakikisha kwamba ni mtu ambaye anakupenda, ni mtu ambaye anakuwazia mema na ni mtu ambaye ana uwezo wa kukusaidia, lakini pia kukutunzia siri. Sababu kuna mtu ukimwelezea shida yako utakuta hiyo shida imesikika sehemu yote duniani. Kwa hiyo kuwa makini sana na nani unaweza kumwambia shida yako. Mungu akubariki na Mungu akupe watu wazuri wanaoweza kukusaidia ukiwa na shida. Hakikisha unashare hii video na wengine, lakini pia hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries TV na kunifollow kwenye page zangu TikTok Bienve Ministries, kwenye Facebook Bienvenu Wanzire. I love you so much.